Mmoja ya wahudhuriaji katika mkutano mkuu uliofanyika leo hii hapa Dar es Salaam katika ukumbi wa Mwalimu Nyerere Posta, Young Africans ikimtambulisha kocha mpya ni ALLY Mayay Tembele, mchezaji wa zamani huyu wa klabu hii ya Young Africans. Niko naye hapa kuzungumza namna ambavyo ameshuhudia mkutano huu, lakini pia kutambulishwa kwa kocha mkuu wa klabu ya Young Africans Miguel Gamondi. ALLY Mayay, heshima yako, shikamoo.
Salama bwana, karibu sana.
Ulikuwa ni miongoni mwa wahudhuriaji kwenye mkutano wa leo, tuambie namna ambavyo mkutano huu kwa ufupi ulivyokuwa.
Kwa kweli kwa niaba ya Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, kwa kumwakilisha Katibu Mkuu ndugu yangu Saidi Othman Yakubu, nichukue nafasi hii kwanza kwa niaba ya Katibu Mkuu kuwapongeza sana uongozi wa Yanga kuanzia Engineer Hersi Saidi rais, lakini pia na Arafat makamu wa rais, lakini pia na kamati ya utendaji kwa maandalizi ya mkutano huu, lakini pia na hata na content walizozitumia katika mkutano huu ambazo zinathibitisha mikakati na mipango walionayo ya muda mrefu ya Yanga kule ambako walikotoka na kule ambako wanakoelekea. Unaona kabisa kwamba kwa na ubunifu ambao waliothibitika kuwa nao katika eneo la kukusanya mapato, lakini pia na eneo la kuengage wanachama na wapenzi, kwa sababu siku zote unajua katika mpira chanzo kikubwa cha mapato cha mpira ni wanachama na wapenzi na washabiki, ndio chanzo kikubwa. Lakini kikubwa ni namna gani utaengage, utawashirikisha hao wanachama ambao most of them huwa wako tayari, waga wako willing kuchangia timu wanayoipenda. Lakini kikubwa ni modality ipi utaitumia wewe ili uwashirikishe waweze kuchangia na timu kuweza kupata fedha kwa ajili ya uendeshaji. Kwa hiyo unaona kabisa kwa mfano kama ubunifu ambao waliokuja nao kama ile ya kuhusisha hizi benki tatu ambazo kwa kweli ni kitu ambacho kinathibitisha kwamba ni ubunifu kwamba wataweza kuengage wapenzi, washabiki na wanachama. Maana yake ni kwamba katika kila mkoa, katika kila wilaya, katika kila kata, kwa sababu benki hizi tatu zote zina branch karibuni katika kila wilaya, kila kata, nyingine kila tarafa. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kwa kweli kinaonyesha jinsi ambavyo viongozi wamekuwa wabunifu na kufikiria vyanzo vya mapato, lakini pia na utaratibu waliotumia katika kuendesha kikao, uwazi, transparency ya mapato na matumizi, na hadi mkutano mkuu na kwenda kuidhinisha ile bajeti ya matumizi ya mwaka fedha ujao, ni moja kati ya kitu ambacho kweli tunawapongeza sana viongozi wa Yanga kwa uongozi imara ambao wameuthibitisha kwa vitendo.
Mbali na kocha mkuu kutambulishwa leo hii, kipi ambacho kimefurahisha zaidi upande wako?
Ni ule modality ya uendeshaji mkutano. Huko nyuma mikutano ilikuwa ni vurugu, lakini kutoa fursa kwa mpenzi au mwanachama, mimi kwa mwanachama kuweza kutoa maoni yake, mfumo shirikishi ni kitu ambacho kinathibitisha demokrasia ambao ndio utaratibu mzuri wa uongozi. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kweli kimenifurahisha sana jinsi ambavyo mkutano umeendeshwa. Unaona kabisa wakati wa kuchangia wajumbe kuchangia hoja, unaona kabisa wanaonyesha mikono, wanauliza swali, maswali yanachukuliwa na yanajibiwa na wajumbe wanaridhia. Ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaonyesha ile transparency, kwa sababu ni moja kati ya criteria ambayo inatumika kupima efficiency ya uongozi, kwamba unaongoza vipi wewe klabu. Kwa hiyo kwa mfano huu hapa ni moja kati ya mifano ambayo kwa kweli inaonyesha jinsi ambavyo viongozi wako imara na inaonyesha dhamira. Unajua kama dhamira yako ni njema, mara nyingi huwa mtu hauogopi. Na ndio sababu unaona wameenda kabisa uwazi kwa kuweka mapato na matumizi, na kama hivyo kwa mfano ile ya kuelezea kwamba katika mwaka huu wa fedha wanahitaji pia zaidi ziada ya bilioni 6 ile ambayo wamewaambia wanachama, kwa nyie kama mtakuwa engaged, haka ka bilioni 6 ni kadogo sana. Kwa hiyo nyie wanachama, kikubwa ni kuengage kupitia matawi ya hizo benki ambazo yapo katika mikoa na halmashauri zote Tanzania. Kwa hiyo bilioni 6 itaweza kupatikana. Kwa hiyo hiyo tu yenyewe ni moja kati ya kitu ambacho kwa kweli kimeonyesha transparency, na uliona Engineer Hersi alipokuwa anaelezea namna ambavyo mapato, achilia mbali masibu alipokuwa anaelezea, lakini alipokuwa anaelezea zile running cost na gharama ambazo amekuwa akiingia katika hizi mechi za kimataifa, ni kitu ambacho kwa kweli kinaonyesha mfumo shirikishi siku zote huwaga ni mfumo sahihi sana wa kuendesha ene.
Tumeshuhudia ni kutambulishwa kwa mrithi wa kocha Nabi Miguel Gamondi, raia wa Argentina.
Yeah.
Umepata nafasi pengine ya kujua CV yake angalau kwa uchache?
Kikubwa ni kuangalia wasifu waliokuwa nao. Ule wasifu waliokuwa nao unathibitisha ni kocha ambaye anakidhi viwango vya kimataifa, kufundisha kina Wydad, kufundisha kina ASEC Mimosas. Kwa hiyo hiyo tu yenyewe Ni moja kati ya kitu ambacho USM Alger ni moja kati ya kitu ambacho kinathibitisha ni kocha wa level ya juu ambaye ana experience katika michuano ya kimataifa. Kwa hiyo hata Yanga, kwa sababu target sio tu NBC Premier League, target ni michuano ya kimataifa. Kwa hiyo ndio sababu lazima wawe na kocha ambaye anakidhi vigezo vya mechi za kimataifa. Kwa hiyo hiyo yenyewe ni moja kati ya criteria ambayo inathibitisha kiwango cha ubora cha kocha huyo ambaye amethibitika kuwa na uzoefu wa mechi za kimataifa. Kwa hiyo tu CV inatosha kuweza ingawa ndio kila kocha huwa anakuwa na policy yake, sababu hamwezi kufanana na makocha wote 100%. Wewe utaona hichi, huyu ataona hichi, mimi nitaona hichi, lakini as far as na experience na as far as anaingia katika timu ambayo ilifanya vizuri katika msimu huu, kwa hiyo hiyo itakuwa ni advantage sana kwa kocha mpya. Kama timu ingekuwa haijafanya vizuri, hapa anakuja na vision ya kubadilisha kila kitu. Lakini as far as anakuja kocha mpya, lakini timu ndio kuna baadhi ya wachezaji wanaweza kaondoka, lakini atakachokifanya ni kuendeleza kwanza kile ambacho amekikuta. Wakati huo huo ndio atakuwa anafanya mabadiliko kulingana sasa na sera ambayo yeye ni muumini. Lakini kama ingekuwa timu Yanga ingekuwa haijafanya vizuri, hapo ndio angekuwa na mtihani mkubwa tofauti na mtihani ambao anakutana nao sasa hivi, kwa sababu hata akiingia ataangalia tu katika kikosi, nani alikuwa anacheza namba 1, nani alikuwa anacheza namba 2, nani alikuwa anacheza namba 3. Wale ambao watakaokuwepo ni rahisi kuwaendelea katika nafasi hizo hizo. In the meantime atakuwa anajifunza huku anaanza naye kuingiza falsafa zake.
Wakati anajifunza, pengine itachukua muda mrefu au mfupi kwa kikosi cha Young Africans?
Sasa inategemea na performance ya timu, kwa sababu kujifunza huwa kuna muda. Kama unajifunza wakati timu inapata matokeo chanya, kwa mfano kama imekuja sasa hivi labda kesho anaanza, waenda kucheza mechi labda za kirafiki, bado kwa sababu na bahati nzuri Mwalimu Nabi katika kikosi cha Yanga wachezaji karibuni almost wote walikuwa wanacheza, alikuwa anafanya rotation. Kwa hiyo ni rahisi kuanza nao kwamba kikosi, hebu mechi 5, huyu anacheza namba 4, Dickson Job labda anacheza, anaweza kucheza kulia au katikati, Mwamnyeto anacheza wapi kina. Kwa hiyo na yeye anaweza kaanza hivyo kama timu inapata matokeo chanya anaweza asifanye changes, lakini kama timu haipati kile ambacho wanakitarajia, hapo ndio kocha huwa anawajibika kufanya mabadiliko, kwa sababu ni wajibu, kwa sababu hauwezi kuendelea na strategy au kikosi kile kile kama timu haipati kile ambacho mmeplani kukipata.
Sasa hivi ni kipindi ambacho timu nyingi zimekuwa zikifanya marekebisho. Tunaona wakitangaza wachezaji baadhi kuachiwa kwenye club tofauti tofauti. Tuanze na Young Africans ambayo ametambulishwa kocha mkuu, wapi waboreshe zaidi hasa kwenye upande wa kikosi?
Kikubwa na ndio tumesisitiza kwa niaba ya Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, sana nizungumze kwa niaba ya Katibu Mkuu, kikubwa ambacho tumekuwa tusisitiza kwa viongozi wote, viongozi wa vyama vya soka, viongozi wa vilabu kama hivi kina Engineer Hersi Said, lakini pia na wajumbe wa bodi, klabu zote zinatakiwa kuwa na mikakati ya muda mrefu. Bila kuwa na mikakati ya muda mrefu bado itakuwa tunapanda tunashuka, tunapanda tunashuka, tunapanda tunashuka. Bila kuwa na plani ya miaka 10 hatuwezi kuweza kubakia juu. Ndio maana kuna kauli waga inasema kufika juu ni kazi rahisi, lakini kubakia juu ndio kazi ngumu. Kwa hiyo unaweza ukafika juu ukawa umefanikiwa, lakini challenge ni kubakia pale, kwa sababu kufika juu kila mtu aliyoko chini na anataka afike juu. Kwa hiyo issue ni kubakia juu. Sasa the only way ambayo itakuwezesha kubakia juu ni kuwa na mikakati ya muda mrefu. Kwa hiyo ndio sababu tunasisitiza viongozi kuwa na mikakati ya muda mrefu, mipango ya miaka 10, mipango ya miaka 7, ili kuweza kuwa na sustainable development, maendeleo endelevu.
Kama wizara mko tayari pengine kutoa msaada?
Na wizara tumekuwa tukishirikiana na wadau kwa maana ya kupitia BMT kushirikiana na wadau hawa Simba na Yanga, vikao several times tumekuwa tukikaa nao na tumekuwa tukisisitiza vilabu kuwa na mikakati hiyo, na hata semina za masuala ya uongozi, masuala ya administration zimekuwa zikitolewa na serikali katika maeneo hayo ya kuwa na sustainable development.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa, bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari, endesha gari haraka.